Agenda zide huyu kwenda nhondo kaibulie pano ne katiba yehu namna de huyu ukisikia kudebatini kwamba katiba yehu haiko sawa, vya sheria lazima zibadilishwe. Sasa kwa yude ambaye kaona ni kwamba katiba yehu haiko sawa, kaona ni vya mabadiliko ambayo aweza yaweke aye asimame anene bade sheria zehu ni sheria gaidi ambayo yafaikana kwa vigo bade katiba yehu. Sawa sawa. Sawa sawa. Simama unene sheria yako ile ambayo unaja
Ami, kama ni kubula nimusikie chairman yaho kamba ni mambo ya kufungana. Kwani CBO hiyo ni amani ama ni shari? Kama do ni shari, mwamba CBO suhaja maana sasa mwakulazimisha ni lazima matoni magela, matoni magela. Kwani yalo mbona kulazimishana? Kama ni mambo ya kufungana haihaja.
Kubula juren sana na niheshimu mawazo yako, nikuheshimu juren sana, lakini adio kibula hadibulie mwiso baada ya kikao kino. Lakini sambini ino na haja muntu asimame anene kwamba baada ya katiba yehu ye CBO ni kipengele ga kidi ambacho kwaona ni hakiko sawa ili hukiavi. Sawa sawa. Kombo simama.
Mugona je walevu wezangu. Ami kisaga mana iko sawa bade CBO. Ami nitumia nguvu zangu ami. Nitumia madaba kuima nkondeni. Lakini shanga jana jana kabigwa ni pesa za CBO. Yani kuima nkondeni kwangu ami, jana kabigwe pesa za CBO. Nikijiza, mkubwa CBO kahaye miwa, kaivunje miwa, kisa kanambie, raundi nyingine kakujani, akuja na pikipiki. Akuja afunge hode nkondeni hode miwa, aivunja, aifunga, akyano mjini. Kwa kipengele akyo, ami na pano kuipinge CBO.
Ekipengele akyo kibula kwamba kupatikana nkondeni, kuitishwa pesa, wakati kama wakati ambao kukindu pesa, kaheye miwa, kavunje miwa, katumia, akipengele akyo hakipo bade katiba yehu. Kwa hiyo ayo akihenda javyo lazima CBO yamhaiya hatua na kila mmoja apate haki yakwe. Sawa sawa. Mwingine ambaye labda amaoni ya John kulingana na katiba ino, kipengele ambacho ahaja kiyabe anene.
Asanteni kwa kuja. Assalamu alaikum. Kama nikubula, CBO ino vyabiana naona ni ya huchanganya sana kama asu vijana. Waeka kipengele kya kwamba ati havi mambo ya ngoma. Na asu humanya kabisa ujana ni moshi. Au waba havi mambo ya ngoma. Au wakati wao vavina sana mpaka mandobolo. Asu so kwenda kisaga. Lakini kije kifika asu, vahabe kwamba havi mambo ya ngoma. Kwa nini? Asu nikutesa we. Nimaliza.
Sawa sawa, anaja kumjibu mrugu ayo, nkamba kafedani ngoma diweho. Ngoma ni sawa, ngoma mwaweza mkenda bie maskari kude mkahe pamiti, mukeke ngoma dienu. Lakini bade ngoma papo asu hasutaki akuona ndani ya skuli. Sahutaki akuona ndani ya skuli bade ngoma. Na kama kupatikana mwana skuli, sheria yahae mkondo wakwe. Sambini ino, navya nafasi mbili basi, kwa sababu naona ni wakati wenda, alafu isitoshe, mwavye ni hoja zenu jureni sana. Kwa hiyo navya nafasi mbili za watu wawili wa mwiso, hufungie mkutano na uzingatie sheria za mambo ya mkiabula. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu wa mwiso ya pili. Sawa sawa. Asimame, anene vyakwe, nisimamishe mtu wa mwiso kabisa. Sawa. Njoo pano mbele, njoo pano mbele kidogo, tunakupa nafasi.
Jamaa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ami kama ntakubula, vino vitengo vino vyekegwa vya CBO niviona na vya kitengo gulapo, ami bado sijakiridhika mpaka sambi. Kitengo kya kwamba muntu kama kagona na mkaziwe, aino akabigwa mapesa. Ami sijakiridhika kwa sababu juzi ndugu yangu Fakiri, treasurer yo, kenda kudebye bya nyumba kude ndugu yangu Fakiri, kenda kampata kagona ne mkaziwe, kabiga hode mde kizimu, kamuhana batini, ibidi kamwitisha ni mapesa kwamba kwa sababu kagona ne mkaziwe. Sasa kitengo kama akyo, ami kama ami, Sikitaki na fedani kinu sigwe kibadilishwe.
Kubula juren sana, kubula juren sana na lombola do kidibula bade katiba yehu, katika katiba yehu, sheria yehu pano nichwe ayo ambaye kenda kamkabe fakiri ne mkaziwe kamwitisha mapesa lazima ahayo hatua. Na next time vyabidi sasa huendeja vino katiba inino ya printigwa alafu kila mtu apegwa ili aisome jureni, kwa sababu kwamba sasa naona ni kama ambaye CBO sababu ida ambayo ya kwani na kuseelewa na kuseelewana, kwa sababu wengine hawajaisoma katiba jureni waielewe, ndio maana wengine pia wakwenda ni kinyume na kwenda kinyume ne katiba ino pano sasa ya printigwa na wengine wapegwa ili muimanye katiba ya CBO ndio sote huende jureni. Yo mwiso ambao na hajasimame maybe abule kumanya kwamba hasaidana nichi bula.
Walevu vijana hamulombolo. Amina bule maoni yangu ebede CBO ino ano vavya mradi kwamba kuchimba choo na asuhuzo wako no kane badali kude hani ya badali maji hamno maji bolu na kunya kisa CBO ni kwafuta wengine wano pano keke pano wengine kwafuta haswaja kuwaona kwa sababu wao halile mambo huo. Kwa nini ni CBO wahuzini?
Kunchekesha sana kwamba kunya badani ni lazima, hawalazimisha kuchimba choo. Ndio ni swala ambalo dasikitisha sana. Kwanza kungefaa kusimama unene swala ado, lakini kwa kuwa ni hoja yako kusimama kunena haidhuru. Lakini kukabema pesa hasa akabama pesa su kukabema pesa hasa akabema pesa, lakini awe chimbacho ni awe ukachimbecho ili huinde mazingira yehu ni havye wakati havye muda kwamba ni muda ga hawafa nafasi ili muchimbe macho, kwa sababu mabadayo ni maploti mabadayo bado wantu wakwenda na kubadilika, wakwenda na kuendelea, ndiyo kitambo, lakini sambini ni kidogo wantu wakwenda na kubadilika, sawa sawa. Alafu mwamba kwamba vya wantu vya muntu hamumutaki na haja mnene kwamba ni wantuga ama ni muntuga na ni kwa sababu ga, sawa sawa.
Mara na jinguzi. Salama. Salama. Kama nkubula emengi mwabula visia. Na bade point ya kuwafuta wantu wano. Kumwona yuno lia yuno. Yuno lia yuno kauchanganya sana. Kwa sababu katiba zo zikibulikanapo na dahendewae hata moja cha moja ida kenda hayako bade katiba. Kwa hivyo unolia uno sahumtaki uno. Unolia sahumtaki. Mapesa hafedani muve hesabu kwambe pesa hangu mkidawa idide mpata nyinga.